Okay. Sasa leo naenda kuelekeza jinsi ya kufanya KYC. Hatua ya kwanza, ingia kwenye Pi Browser. Baada ya hapo, utakuja kufungua hii sehemu iliyoandika KYC. Sawa? Baada ya hapo sasa itakuleta hadi hapa. Sasa njoo ujaze tarehe yako ya kuzaliwa. Cha pili utaweka mwezi wako wa kuzaliwa. Cha tatu utaweka mwaka wako wa kuzaliwa. Japo kwa mwenzetu hapa alijichanganya akaweka mwaka 2025. Baada ya hapo sasa, haya, hapa utakuja kuandika Tanzania United Republic of. Ukishaanza tu kuandika Tanzania itajileta yenyewe na utaigusa. Baada ya hapo, hapa utakuja kuchagua kitambulisho utakachotaka kutumia. Utakuta vitambulisho viko vinne. Kama utataka kutumia leseni utaichagua, kama utataka kutumia passport utachagua, kama unataka national ID utachagua. Sasa national ID inahusisha kitambulisho cha NIDA na kitambulisho cha mpiga kura. Hivi viwili ni national ID. Haya, baada ya hapo utakuja kuweka tiki hapa. Kuna maneno mawili yatajitokeza. Neno moja limeandika I agree, neno lingine limeandika decline. Wewe bonyeza lile lililoandika I agree. Hilo neno decline usilibonyeze. Haya, hapa tena utaweka tiki tena, na penyewe tena hapa utabonyeza ile neno lililoandika I agree. Hilo neno decline usiliguse. Baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza let go. Baada ya hapo, haya, watakuleta huku. Baada ya hapo bonyeza hii next next kama mara nne mpaka itakapotoweka. Haya, baada ya hapo sasa wanahitaji sasa upige picha kitambulisho chako. Kwa hiyo utakuja kubonyeza next step au continue. Haya, baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye while using the app ili uruhusu kamera yako iweze kupiga picha. Sasa ikitokea ukajichanganya ukagusa huku, itakubidi sasa ili faili la Pi Browser ulifute alafu lidownload upya. Kwa hiyo kwa makini usije ukagusa huku, pakugusa ni hapa. Baada ya hapo sasa, haya, utakuja kubonyeza hapa add front photo, yani upige picha sehemu ya mbele ya kitambulisho chako. Haya, baada ya hapo sasa utapiga picha sehemu ya mbele ya kitambulisho chako. Sasa hakikisha kitambulisho chako kimejaa vizuri kwenye jedwali kama tunavyoona mwenzetu, na hakikisha kisitoke nje ya huu mpaka wa jedwali, kisitoke kabisa. Hakikisha kimeenea vizuri. Na kitu kingine, hakikisha kimesomeka kama ambavyo tunaona mwenzetu. Si unaona maandishi yanasomeka vizuri kabisa kabisa. Hakikisha mwanga wake ni mzuri kabisa, usiwe mwanga ule wa giza giza, wala mwanga usiakisi. Yaani hakikisha kionekane kabisa, kiwe pure kabisa, kisomeke vizuri. Na hakikisha pia kiwe kikubwa kama mwenzetu, kama tunavyoona amekikuza yeye ni kikubwa na kijatoka nje ya jedwali na kinasomeka, na sura yako ukiangalia unaiona vizuri. Sasa ukifanya kwenye giza au ukafanya kwenye mwanga mkali, watakuweka kwenye tentative. Haya, hapa nadhani imeeleweka. Baada ya hapo, haya, ukishabonyeza next au add back photo, haya, hatua itakayofuata utakuja kubonyeza add back photo. Yaani sasa unaenda kupiga picha sehemu ya nyuma ya kitambulisho. Haya, ukimaliza kupiga kitakuwa kama hivi. Sasa hakikisha kimeonekana vizuri na kimesomeka. Sema mimi hapa kionekani kwa sababu tunatoa mfano. Haya, ukishamaliza na chenyewe kukipiga picha tena hiyo sehemu ya nyuma, manake kitakuwa kwenye muonekano kama huu hapa. Sasa wewe utakuja kubonyeza hapa kwenye next step. Haya. Baada ya hapo watakuleta sasa uje ujaze taarifa zako. Sasa kwa makini kidogo. Hapa kwenye first name utaweka jina lako wewe. Kwenye middle name unaweka jina la baba, na kwenye last name utaweka jina la babu yako. Haya, baada ya hapo utakuja kujaza jenda yako. Kama wewe ni wa kike utajaza female, kama wewe ni wa kiume utajaza male. Kwa ukigusa tu hii hivi hii utakuja kuchagua jenda yako.
Baada ya hapo, hapa kwenye DD utaweka tarehe yako ya kuzaliwa, hapa kwenye MM utaweka mwezi wako wa kuzaliwa, na hapa kwenye YY utaweka mwaka wako wa kuzaliwa. Haya, hapa kwenye address line 1 utakuja kuweka mtaa wako unaoishi. Haya, hapa kwenye address line 2 usijaze chochote, ndio maana wamekuandikia kabisa kwamba ni optional, usiweke chochote, achana napo. Haya, baada ya hapo sasa, hapa kwenye city weka mkoa unaoishi. Kama ni Dar es Salaam utaandika jiji la Dar es Salaam, kama ni Kigoma utaandika Kigoma. Haya, hapa kwenye state au province utaweka jimbo lako. Kama jimbo lako ulijui, weka basi wilaya yako unayoishi. Haya, sasa hapa kwenye zip code au postal code, postal code ya wilaya yako utaitafutia kwenye Google. Mfano kama mimi hapa Tegeta postal code ni search hapa nikaja kuipata ni hii hapa 1412. Hii ndio postal code ya Tegeta. Haya, au Kinondoni. Haya, baada ya hapo sasa, haya, hapa kwenye country of residence manake ni nchi yako unayoishi, kwa hiyo utaandika Tanzania. Halafu hapa kwenye document ID au ID number utajaza namba yako ya NIDA au namba ya kitambulisho chako cha mpiga kura. Ukishamaliza hapo utakuja kubonyeza kwenye next step. Haya, sasa kitakachofuata ni hatua ya kwenda kupiga picha, kujirekodi video. Ukiwa tayari utakuja kubonyeza I'm ready. Haya, tayari sasa utaanza kujirekodi. Wakikuandikia sasa hapa kuna maelekezo yatakuwa yanaandikwa yanatolewa hapa juu. Hapa juu kuna maelekezo yatakuwa nakupatia. Akikwambia look to the camera, ina maana utaangalia kwenye kamera. Wakikuandikia smile, smile maana utatabasamu. Wakikuandikia look right maanake utatazama kulia. Wakikuandikia look left maanake utatazama kushoto. Wakikuandikia look up maanake utatazama juu. Wakikuandikia look down utatazama chini. Lakini utakapofanya hao matendo yote, hakikisha hautoki nje ya hili jedwali. Hakikisha uso wako umo katika jedwali hili hili kama tunavyoona mwenzetu hapa. Baada ya hapo sasa, haya, ukisha submit data zako, watakurudisha data zako uzikague kama ziko sawa sawa. Baada ya hapo, kama ziko sawa, haya, utakuja kubonyeza hapa kwenye next. Haya, okay. Baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza submit and pay. Baada ya hapo watakuuliza, je, data ni za kweli? Utabonyeza yes, data is accurate. Sawa, tayari mpaka hapo nakuwa umemaliza kusubmit. Haya, kwa hiyo utasubiri sasa majibu yako.